Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wanafunzi waliokuwa wanatumikia vyuo vya mafunzo kisiwani Pemba na kupata msamaha wa rais katika shamra shamra. Wakizungumza wakati wa kuachia huru wanafunzi hao, kamishna msaidizi wa chuo cha mafunzo Omar Mgaza amewataka kuwa mabalozi wema pamoja na kushiriki katika kupinga matendo maovu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa fursa hii na tunamsifu sana katika kulifanya hili. Tulicholifanya ni tumeshachukua hatua na tayari tumeshawaachia kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa sheria, na tumeongea nao na tumewaambia kwamba sasa kwa kuwa wamepata msamaha katika sheria hizi, manake watakaporudi uraiani waonyeshe kwamba wamerekebika. Na kiukweli tumewapatia mafunzo aina mbalimbali ya kazi za amali na mafunzo mengine ya kiutendaji, lakini tumewataka kwamba wawe wamerekebika na wasirudie tena kurudia tena makosa, wawe watii sheria bila shuruti. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaomba tu kama itatokea basi fursa nyingine kupata idadi kubwa zaidi tukaongeza ya kupatiwa msamaha, kwa sababu sasa tumekuwa tuna makosa mengi ambayo ya udhalilishaji ambayo yanatuletea msongamano magerezani.
Wakizungumza mara baada ya kuagwa na mkuu wa vyuo vya mafunzo Pemba, wanafunzi hao wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia msamaha huo na kuahidi kwenda kuishi maisha bora waliojifunza wakati wakiwa wanafunzi.
Umalize mwaka ukiwa sawa na salama, lakini pia tunaiomba jamii isherehekee sherehe za mapinduzi za mwaka 59 wote wakiwa sawa na salama. Asanteni na Mheshimiwa Rais tunakushukuru kutuwezesha wanafunzi hao wakitoka wakiwa sawa na salama. Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipatia msamaha. Pia naitakia heri ya maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi. Pia namuomba Mheshimiwa Rais awaangalie na wanawake wenzangu waliokuwa gerezani.
Jumla ya wanafunzi 11 wamepata msamaha wa rais katika kipindi cha maadhimisho kutimia miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.